Kumewaka, kumewaka watu wangu. Bishop Johanna ameharibu mandoa za watu. Anyway, before tuendelee na udaku, welcome to Chosen Boy KE channel, and if you have not subscribed, sijui unaogoja nini? What are you waiting? Unaogoja what? Abu subscribe aki. Let's abu to subscribe watu wangu and like, share and comment. Anyway, abu tupigeni kaudaku hapa kidogo, kaudaku kiasi. Mimi nimejionea Bishop. Zile ati mapepo anatoa. Who does that? Yani, hey, mimi nilijionea. Yani mtu Bishop Johanna ameharibu mandoa. Yani ule mama alikuwa anatolewa manini. Sai they have break up bana. Wame break, yeah, eh? Wame break up na bwana yake. Yani unaenda kutolewa mapepo, but ile mapepo unatolewa si ile the same ati vile tunaenda church. Enyewe Bishop anaharibu kanisa. Sasa hizi tutakuwa tunaenda wapi kanisa? Wacheni niwape kaudaku kidogo. Mimi si nikaambia tu, he, mtu wangu. Nikamwambia mi nataka kwenda kwa Bishop Johanna at least nitolewe mapepo. Let me tell you Maina, ile macho nilitupiwa. Nilitupiwa macho ingine nikaambiwa ukalishe tu hapo haga. Hivyo ndio niliambiwa. Yani then kwa Facebook alipost, Bishop Johanna alipost. Watu wakamcomment kwa nini? Si unajua fans vile wanakuanga, oh sijui nini nini. Akasema hiyo ni power yenye alipewa na Mungu. So yeye ana makosa. But yeye haoni anaharibu ndoa za watu bana. Haoni, haoni. Sijui sisi sasa tupotelee huko tuenange huko, tulikuwa tunaenda sasa ni maguta maguta. Maguta maguta. Tuthi tuka ni maguta. Tulikuwa tunaenda huko. Sasa church sasa. Ala sijui kama tutakuwa tunaambia mabwana, tunaenda church, tunabaki na mchungaji anakuambia no, no, no. Kwa sahi Bishop sahi ameanza kuharibu machurch. Kwa sahi hata huwezi trust unaenda kanisa, ati wewe umeenda kesha. Wapi? Utaambia unaenda kushikoshiko kumwagia hizo mafuta. Unaona sasa Bishop amekuja kuharibu maneno. But yeye anasema ni kazi yake. Msichana wake ameongea akasema that the work of the dad, hiyo ndio amepewa, ni kipawa yenye amepewa. Msichana wake aliongea leo akasema hivyo. Hiyo ndio kazi yenye amepewa. We guys, hebu tuambieni tutafanya aje? Nani tunashikana mikono tuende kwa Bishop, tuende tukatolewa mapepo. Although mimi sina mapepo. Sina mapepo. Sina mapepo. Hapo kwa comment section mniambie if is right ku vile Bishop Johanna anatoa watu mapepo like oh nini nini, kama ni vizuri. Cause saa hizi ameharibu mandoa, ameharibu mandoa zingine like oh, kama wewe mwenye alikuwa anatolewa sema oh, sasa kanisa sasa ni gani sasa? Sasa ni mtu anajiombea, unachukua Bible unajisomea, kwa sababu chenye unaomba Mungu hujibu maombi. It's not a matter about the pastors ama mabishop nini, because saa hii church zimekuwa like sijui niseme aje. Anyway, ni kazi ya Mungu, hatuwezi bishana nayo. Kama mtu amechaguliwa, hiyo ndio kazi yake, ndio anafanya. Unaona? So welcome. Thank you so much for watching my video. I appreciate a lot. For this, zile sahi nimeanza kudrop, nimewaambia hakuna kuwa let down. Sahi ni kuweka video. Now I'm back in this channel for Chosen Boy K. I'm back. I'm back. Mumesikia niko sahi. Niliwaambia mkisikia sija upload kwa hii channel, mnani DM pale Instagram Bobo Chosen, na pia mnipitia kwa YouTube yangu Bobo Chosen. There I'm doing best. About to mtu support, please just support us. Kama huja subscribe, subscribe it, hit that notification bell, like and share.
And thank you so much for the returning subscriber. You are showing the love. Sikuwa nadhani like, oh, mtanishow that love. I appreciate a lot. Yeah, for this channel. Thank you, and let's see each other for the next video. Ciao ciao.